Hallelujah.
Haleluya.
So you could be fighting, Jesus, give me, give me, and he's not there with you.
Au unapata anasema Yesu nipe, lakini hayuko ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus' prayer
Maombi ya Yesu
was to teach us.
ilikuwa ni kutufundisha.
Brother, the flesh is a big and huge force.
Ndugu, mwili ni kizuizi kikubwa, ni kikubwa.
It's very big. Even the people who walked with Jesus, the people who walked with Jesus.
Haleluya. Hata wale waliokuwa wanatembea na Yesu,
Imagine Peter that walked with Jesus,
afikiria Petero aliyokuwa akitembea na Yesu,
rejecting the God's plan for salvation.
alikataa mipango ya Mungu ya utukufu, ya kuokolewa.
Salvation. Even rebuking Jesus,
Hata kumkemea Yesu
telling him it's not possible.
akimwambia kuwa haiwezekani.
That's Peter.
Huyo ni Petero.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to get me clearly.
Nataka unipate vizuri.
So Jesus says, you are a stumbling block.
Yesu anasema kuwa wewe ni kizuizi.
What was he addressing?
Je, alikuwa anamaanisha nini?
He was addressing the fallenness of man,
Alikuwa anamaanisha kuanguka kwa binadamu,
living by the dictates of the flesh.
kuishi katika matarajio ya kimwili,
The dictate of the flesh, what the flesh tells you.
katika vile mwili inakwambia.
That's why throughout the scripture, God is crying out.
Ndio maana katika maandiko yote Mungu analia.
He says in Isaiah, fear not.
Anasema katika kitabu cha Isaya, usiogope.
Fear not what these people fear.
Usiogope yale hao wanaogopa.
How many of you fear the thing that the world fear?
Wangapi wanaogopa vitu ambavyo ulimwengu unaogopa?
I thank God because the man of God talked about the fear of God here.
Nashukuru maana kuogopa Mungu ulikuwa umezungumziwa hapa.
And he says, when he says fear God, it's not about running away from God.
Na kuogopa Mungu si kumkimbia.
You know, you can fear me until when you see me, you run away.
Unaweza niogopa wakati unaniona unakimbia.
That's not fearing me.
Hiyo si kuniogopa.
True fear means you do what I say.
Kuniogopa inamaanisha unafanya venye nataka.
Hallelujah.
Haleluya.
That's true fear.
Huo ndio kuniogopa kwa kweli.
You may run away, but you are not doing what I'm saying.
Unaweza kimbia lakini ufanye chenye nataka.
Imagine if you have a child at home.
Kama uko na mtoto nyumbani anakuogopa, ukikuja anakimbia.
She fears you. When you get in, she runs away. Does she fear you?
Je, anakuogopa?
And then when you say something, she does not do.
Lakini ukifanya kitu afanye.
They are here.
Wako hapa.
Do you fear your parents?
Je, mnaogopa wazazi wenu?
When he says stop, you run away.
Akisema taa unakimbia.
You don't fear your parents.
Hauogopi wazazi wako.
You are disobedient.
Unakosa kuwatii.
When Adam and Eve disobeyed God,
Wakati Adam na Hawa walikataa kumtii Mungu, walikimbia.
they ran away. So running away is a sign of disobedience.
Kukimbia ni njia ya kuonyesha unakataa kutii.
Are you getting that?
Unapata hiyo?
When I come home and then you hide in the kitchen because Baba has come, you do not fear me, you are disobedient.
Nikikuja nyumbani alafu unajificha jikoni, inamaanisha unaniogopa, unakosa kunitii.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting me?
Unanipata?
Church, are you getting me?
Kanisa, mnanipata?
So they fear pastor. No, they do not fear him. They disobey him.
Hawamwogopi pasta ama mhubiri, bali wanakosa kumtii.
Because I'm teaching.
Kwa sababu nafundisha, inafaa unisikie.
You have to hear me. The scripture says that those who hear you, hear him that sent him.
Wale ambao watakusikia basi wasikie wale ambao nilimtuma.
Jesus spoke to the apostles.
Mungu aliongelesha wahubiri akawaambia, ninawatuma
And he tells them, I'm sending you. Those who fear you,
wale watawaogopa,
those who hear you,
wale ambao wanaogopa, wale ambao watawasikia
kuwasikia, hear me, Jesus.
wananisikia pia mimi.
So if what I say to you makes you run away,
Kama chenye nakwambia kinakufanya nitoroke,
by definition, if you go back to Adam, you do not fear me. You are disobedient to me.
ukilinganishwa na damu.